Kwanza awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Waswahili wanasema kwamba kuteleza si kuanguka, eh? Na badala yake unapaswa kuamka ili uweze kusonga mbele zaidi. Ni kweli tulipoteza mechi muhimu sana ambayo ilikuwa ni dhidi ya Simba Sports Club ambayo watu wengi walitamani kuiona Tabora tunakwenda kuingia kwenye rekodi nyingine nzuri zaidi ya kwenda kuwafunga wanaume wa da ama wale vigogo wa ligi, lakini kwa bahati mbaya tumefanikiwa katika zile timu mbili kwa maana ya Yanga pamoja na Azam, lakini mechi ya Simba imekuwa ni tofauti na mwisho wa siku tumekwenda kupoteza. Lakini hiyo haimaanishi kwamba Tabora sio bora. Tabora ni bora na itaendelea kuwa tishio katika bara la Afrika na itaendelea kuwa ni timu ambayo inapendwa zaidi kutokana na namna ambavyo imekuwa ikicheza, kutokana na namna ambavyo imekuwa ikipambana kuhakikisha kabisa kwamba tunatangaza mkoa wetu wa Tabora. Kwa hiyo mechi ile tayari imeshapita kama ambavyo nilizungumza jana, na sasa tunakwenda kwenye mechi nyingine muhimu sana, mechi ya kesho. Kesho tunakwenda kucheza dhidi ya Namungo, na mchezo wetu wa kesho ni muhimu, ni mchezo wa pili wa nyumbani, lakini pia ni mchezo wetu wa pili katika duru hii ya pili. Tunakwenda kukabiliana na Namungo ambaye ni timu ambayo ni nzuri na imekuwa ikipata matokeo hata ikiwa ugenini. Nafikiri hata michezo ya mwisho kabla ya kwenda kwenye mapumziko kila mmoja aliona. Lakini kwetu sisi hiyo haitufanyi sasa tukawa wanyonge kwa sababu tu tumetoka kupoteza dhidi ya Simba na tunakwenda kucheza na Namungo, hapana. Na ninawahakikishia wanatabora kwamba mechi ya kesho ni ya kwetu na kesho ushindi kupatikanika ni lazima, kwa sababu tuna kila sababu ya kushinda. Tuna wachezaji wazuri, tuna kocha mzuri, kocha wetu Anset amekuwa akifanya vizuri katika michezo ya duru ya kwanza, michezo 7 ambayo imepita. Nafikiri wapinzani wanajua wanapokuja nyumbani, wanapokutana na benchi la ufundi ambalo linaongozwa na kocha Anset, kitu gani ambacho huwa kinatokea. Kwa hiyo nitoe nafasi hii kualika wanatabora wote kesho kuja mapema sana uwanjani. Mchezo wetu ni saa 8, sio saa 10. Kwa maana kuna watu wanajua kabisa kama mechi ni saa 10, lakini mechi ya kesho ni saa 8 na tunacheza katika uwanja wetu wa Hassan Mwinyi. Kwa hiyo kuanzia leo hii tuanze kujiandaa kwa ajili ya mechi ya kesho. Jamani, tukate tiketi zetu mapema. Tusisubirie siku ya mchezo ndio tuanze kukata tiketi. Mechi ni saa 8, ukisema unasubiri uje ukatie tiketi uwanjani, utakuja uwanjani saa 7 mpaka unamaliza ukata tiketi, mechi imeshaisha. Sijajua tutakuwa tumefanya kitu gani. Kwa hiyo mimi niwakaribishe tena na tena, tusahau ya mechi ya Simba na badala yake tudili na mechi yetu dhidi ya Namungo. Namungo ni timu nzuri, lakini lazima tuhakikishe kwamba tunakwenda kupata matokeo mazuri na ni kitu ambacho kinawezekana. Tulishasema Ali Hassan Mwinyi hatoki mtu. Simba alituotea. Yaani alitukuta sisi tumetoka kwenye mapumziko. Kwa hiyo katika kutoka kwenye mapumziko, na ndio maana mara nyingi sana amekuwa akitamani sana kuona kwamba anakutana na Tabora ambayo imetoka kwenye mapumziko, wao walikuwa na mechi za kimataifa. Kwa hiyo sisi hii tuiweke pembeni kabisa, yani tufanye kama vile hakuna kitu ambacho kimetokea na badala yake tufocus na mchezo wa kesho.
Umepata faraja kiasi gani mashabiki? Bila shaka katika mechi ambazo imechezwa msimu huu ilikuwa ni mechi ya kwanza kuingiza mashabiki wengi vile, japo wengi walikuwa wa Simba.
Hiyo pia ni kitu kikubwa, yani ni kitu kikubwa kwa sababu ina maana kwamba kwa namna gani ambavyo watu wana appreciate Tabora United. Yani kama watu wangekuwa hawaipendi Tabora, nafikiri hata kama ni mashabiki wa Simba wasingekuja uwanjani. Tafsiri ya sisi kujaza uwanja, kwa maana ni kweli uwanja ulijaa na kila mmoja ali appreciate kwa hilo. Tafsiri yake ni kwamba watu walikuja kuitazama Tabora United inakwenda kufanya nini dhidi ya Simba. Hawakuja kuitazama Simba inafanya nini dhidi ya Tabora. Kwa hiyo mashabiki wote ambao wamekuja walikuja kwa sababu ya Tabora, hawakuja kwa sababu ya Simba. Kwa hiyo na kesho pia kama ambapo tulikuwa wengi kwenye mechi ambayo tulikuja kuitazama Tabora, vivyo hivyo na kesho twendeni tukaitazame Tabora United inakwenda kufanya kitu gani ili tuweze kupata matokeo mazuri.